Jina langu naitwa Ana Tadeo, ni mkazi wa Gongo la Mboto na ni mtu ambaye ni mmojawapo kati ya wale ambao walizimiwa simu. Yaani kwangu mimi imekuwa kero kubwa sana kwa sababu simu yangu mimi nimenunua 350,000, nikawa najua ni original, mwisho wa siku imezimwa. Yaani ni maoni yangu kwa serikali, at least wangeongeza muda kidogo au wangetupa elimu ya kutosha kabla ya kuzizima hizo simu kwa haraka.
Kwa jina naitwa Husna Abdalla, naishi Buguruni Rozana. Mimi ni mmojawapo kati ya watu ambao wamepatwa na tatizo la kuzimwa simu. Lakini pamoja na mimi kuwa mmojawapo wa watu ambao wamezimiwa simu zao, mimi naweza nikasema kwamba simu zimezimwa, lakini si niseme mimi simu yangu imezimwa, lakini sio mchina wala sio feki, lakini nashangaa tu ghafla simu imezimwa. Kwa hiyo sijajua hawa TCRA kwamba simu, yani utaratibu wao wa kuzima simu zinazimwa zimwa vipi, maana sio mimi tu peke yangu. Nishasikia baadhi ya watu wanalalamika kwamba simu zao original nazo pia zimezimwa, na mimi nikiwa mmoja wapo. Simu yangu original imezimwa kuanzia juzi tarehe 17 ile mpaka leo ninavyoongea hapa haiko hewani, natumia tu.
Jina langu mimi Miraji Hamisi, ni mkazi wa Kalakata. Kwa uzimaji wa simu ni athari kutokana mtu anaweza kuwa kanunua simu 150,000 au 200,000, ni athari kwa mtu, labda inaweza kuwa hana hata 100 au hata 200, lakini simu imezima. Ni madhara kutokana na serikali, ni ghafla, kwa sababu nani wastukizia watu ni ghafla, na maana ni athari kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Bettina Mwashala, ni mkazi wa Karakata. Nazungumzia kwa masuala hii ya kuzimiwa simu. Ni kweli kwamba walitoa muda mrefu wa kuzimiwa simu. Sasa je, mtu alishanunua simu yake, na ukiangalia sana sana wale wanaoathirika ni wale wa kipato cha chini. Ameshanunua simu yake na ni feki, na hatimaye amekuja kuzimiwa, na haelewi kwamba ataipata vipi hiyo hela ya kununua tena simu nyingine ambayo ni original. Ni kweli yani imekuwa ni janga kwa watu wengi ambao wamezimiwa simu, kiasi kwamba mpaka wamekuwa kama wako jangwani, haelewi watatoka vipi, watapata simu wapi ambayo ni original. Na najua kwamba simu original sasa hivi zitakuwa zinauzwa.
Mimi naitwa Moses Chigwenyi, mkazi wa Buguruni Rozana. Kuhusiana na swala la kuzimiwa simu, mimi mwenyewe binafsi si mwathirika wa swala hili, na swala hili mimi nimelichukulia poa tu kwa sababu vitu feki siku zote waga vidumu, na mimi swala la simu yangu kuendelea kuwa on mi imenipa kidogo mwanga kwa sababu niliona nilichagua kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo wananchi wangekuwa wanajua kuchagua vitu vizuri au vitu sahihi au vitu ambavyo ni original zaidi, wangekuwa walalamiki kuhusiana na hivi.